Nairobi yakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini Charles Kanjama. Tukisonga mbele ni kwamba wananchi wa Mkalala na Kasioni wameandamana wakilalamikia hali mbaya ya barabara ya kutoka mji wa Machakos kuelekea Kikambuani. Waandamanaji hao wanasema kazi ya ujenzi wa barabara hiyo ilifanywa visivyo na kuachwa katika hali mbovu, jambo ambalo limeifanya isipitike kwa urahisi na kusababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji. Kulingana tu na wananchi, barabara hiyo imejaa mashimo na vumbi, hali ambayo imeathiri shughuli za kila siku. Wanasema wanafunzi hupata ugumu kufika shuleni kwa wakati, huku biashara na shughuli nyingine za kiuchumi zikiendelea kutatizika. Wanasema wamekuwa wakikumbwa na matatizo ya kiafya yanayosababishwa na vumbi na sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Machakos kupitia ofisi ya gavana na mwakilishi wa wadi kuhakikisha barabara hiyo imeratibiwa.
Sisi tumekuwa hapa tukitengenezewa barabara yetu for the last 2 weeks. Tingatinga ziliingia, excavator ikaingia, ikachimba, ikapanua barabara vizuri, hiyo tukakubali. Lakini saa ya grading hapo ndo tulianza kukosana na wao kutoka huko chini. So tunauliza governor wetu Mama Wavinya, tunauliza Wangondi mwenye hata hatujui muona hata kwa kijiji, akuje atuambie barabara anatuachia hivi ama anarudi aripee barabara yetu vile ilikuwa.
Ile shida tuko nayo sasa ni hii vumbi, barabara haijaisha, hata huwezi pitia kwa hiyo barabara ukienda town. Tukifika town hata inabidingi udanganye watu umetoka shambani, sababu unafikanga huko unaenda kubadilisha nguo town.
We are calling the county government of Machakos with the appointed contractor to mobilize all the equipment for this road, and all the equipment to remain on site till the project is closed. What is happening? Why are you withdrawing the excavator and that job has not been done? Yes. So before you withdraw the excavator, let it proceed. Go and open that area up to Mujini.
Wakazi wa Kaptagat wame